Ndugu zangu Waislamu, sote siku za vishogoni tulikuwa tuna hamu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikawa tunaambiana bado masiku kadhaa, miezi kadhaa, wiki kadhaa, mwisho Ramadhani imefika, na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia miongoni mwa wale waliopatwa na Ramadhani, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotuneemeshea kwa taufiki yake na rehma yake kuipata Ramadhani, iwe imeondoka hali ya kuwa yale machache tuliyoyafanya yamekubaliwa katika mazuri, na yale mengi maovu tuliyokuwa nao tumesamehewa. Na ni mara ngapi tunaendelea kumkosea Allah na bado Allah anazidi kutuneemesha, na kila siku tunapambazukiwa na neema mpya Allah tabaraka wa taala. Ndio mmoja katika maulama alipoulizwa kaifa asbahtum, akajibu na kusema asbahna wa ni'amullahi alaina la tuhsa ma'a kathirin ma yu'sa fala nadri ayyuhuma afdal khairun ma nashar am qabihun ma satar. Tumepambazukiwa hali ya kuwa neema za Allah juu yetu hazihesabiki kwa wingi, pamoja na kuwa shukrani yetu ni kumwasi yeye kupitia neema zake. Hatujui lipi ni bora zaidi. Je, ni khairi alizozieneza kwetu sisi ama ni shari tulizokuwa nazo, hali ya kuwa ametustiri na shari hizo na maovu hayo? Ibadallah, kullama dhahaba amun ata amun akhar wa kullama dhahaba yawmun ata yawmun jadid wa yabqa alhalu kama hu, الليل هو الليل والنهار هو النهار، لم يتغير شيء سوى تقلب الأرقام. وأنا وأنت لا ندري متى تدق ساعة الصفر وينقطع حبل حياتنا، فهل استعدينا لذلك اليوم؟ وهل قدمنا له شيئا ليكون لنا شفيعا؟ فأنا وأنت في غفلة وكلنا غافلون. Waja wa Allah, kila inapomalizika mwaka unakuja mwaka mwingine, na kila inapomalizika siku inakuja siku nyingine mpya, na hali zetu zimebakia kama vile zilivyo. Usiku ni ule ule na mchana ni ule ule, na masaa 24 iliyokuwa mwaka jana ndiyo hiyo hiyo iko leo, na masaa 24 tuliokuwa nao jana ndio hiyo hiyo masaa tuko nao leo. Haijabadilika chochote isipokuwa ni namba. Jana ilikuwa tarehe kadhaa, leo ni tarehe nyingine. Mwaka jana ilikuwa ni tarehe mwaka wa 2023, leo ni 2024. Na tujui ni lini sisi hali yetu ama uhai wetu utakatika na kamba ya maisha yetu itaweza kumalizika. Je, tumejiandaa na siku hiyo ambayo kwamba tutaondoka duniani? Je, kuna jambo tumefanya katika masiku haya ili haya masiku yaweze kutuombea shafaa mbele ya Allah? Mimi na wewe na sote tumeghafilika. Leo katika dunia hii ambayo kwamba tunaishi, kuna mambo watu wakiyafanya huwa mimi na wewe tunaonyeshea kidole kusema ni wajinga, hawana akili. Waonaje mtu arauke asubuhi na mapema ahangaike kufanya kazi, lakini jioni akipata pesa zake za kazi amalizie kwa uasharati na anasa? Bila shaka sote tutamwambia mtu huyo hana akili. Lakini wengi wetu tunaonyeshea wengine vidole tukisema hawana akili, lakini sisi labda akili zetu ni mbovu zaidi ya wao, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuambia katika Qur'an, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala musiwe kama yule mwanamke ambaye kwamba ameharibu shanga zake baada ya kutumia muda wake, kutumia nguvu zake, kutumia akili yake namna ya kushona zile shanga kwa design tofauti, lakini baada ya kuwa shamaliza anazibomoa tena aanze upya. Hii ni aya pekee iliyotupigia mfano wengi wetu sisi ambao kwamba tuliifunga Ramadhani kwa bidii na tukakimbilia kuwahi safu ya kwanza tusikose, lakini tuko wapi saa hii baada ya Ramadhani?
Kana kwamba kumalizika kwa Ramadhan imemalizika kufunga, kana kwamba kumalizika kwa Ramadhan imefungwa misikiti, kana kwamba kumalizika kwa Ramadhan basi ujra Allah peani tena. Ndio kaona wengi wetu sasa hii baada ya Ramadhan tumeghafilika na tumejisahau na tumerudi nyuma, baada ya kuwa tushapata utamu wa kuongoka, baada ya kuwa tushaiona haki, leo tumerudi tena tukaifadhilisha batil badala ya haki. Naufia na nasikitika kusema ya kuwa sisi huenda ikawa tumeiga tabia za wale waliokuwa kabla yetu. Allah anaongelea watu wa Thamud, watu wa Saleh ambao kwamba ni Thamud, anasema wa amma Thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala alhuda. Ama watu wa Saleh ambao kwamba ni Thamud, tuliwaongoza na haki waliiona na haki wameijua, lakini wao wakapendekezwa na wakaipenda zaidi batil na kuiacha haki. Ni wangapi kati yetu ambao kwamba tuijue haki? Sisi wengi tunajua haki ni hii, lakini tunaiwacha. Hivi tukiulizana maswali, ni kitu gani kimetufanya sisi wengi tufunge Ramadhani? Kila mmoja atakwambia ni lazima, na Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Je, yule Mungu aliyotufaradhishia kufunga si ndio huyo huyo Mungu ametufaradhishia kuswali swala tano kila siku katika uhai wetu? Inakuwaje leo kwa vijana wengi waweze kutekeleza ibada ambayo kwamba inakamilika kwa masaa 12 ama 13 kuanzia alfajiri mpaka jua kuzama? Mtu atajizuia kula, atajizuia kunywa, atajizuia na mengineo kwa sababu Allah ameamrisha. Lakini kijana huyo huyo anashindwa kutumia jisaji moja kwa swala tano asikose kuja msikitini, wakati Allah aliyefaradhisha kufunga ndio huyo huyo Allah ametufaradhishia pia sisi kuswali swala tano, lakini wengi tumeweza kugura misikiti. Ihdharu ibadallah an tuathira ad-dalal ala al-huda au tarda bidhulumati an an-nur fa inna qauman ashraqat alayhim shamsu al-hidayah wa ghashiyahum al-haqqu binurihi fastahabbu al-ama ala al-huda. Tuweni na hadhari sisi kufadhilisha upotevu juu ya uongofu, au turidhike kwa giza wakati tumeiona nuru iko wapi. Hakika watu ambao kwamba wameng'ariwa na jua la uongofu na wakafinikwa na haki na nuru yake, lakini wamefadhilisha kupotea baada ya kuiona haki. Tusiwe miongoni mwa wale ambao kwamba Allah asema walladhina kadhabu biayatina summun wa bukmun fi dhulumat, na wale waliokadhibisha aya zetu ni viziwi, hawasikii haki, ni mabubu, hawawezi kusema haki, wamebakia wako katika giza. Sisi kila siku tuelezana haki, kila siku tuongozana, lakini ni mangapi ambayo kwamba tunayasikia msikitini tunayafanyia kazi? Ni mara ngapi sisi tuingia msikitini na tuambiwa hili ni baya, tukitoka tuenda kulifanya, hili ni zuri, tukitoka tunaliwacha? Ni mara ngapi tumekuwa ni kama vile wale wanafiki ambao kwamba Allah ameongelea, sema wa minhum man yastami'u ilayk waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa minhum man yastami'u ilayk. Aya nyingine Allah sema wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min indika qalu lilladhina utul ilma madha qala anifa. Miongoni mwao kuna wale wanaokusikiliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na kuwa anasikia, Allah sema tumejalia kuna pamba na viziwizi, hawawezi elewa yale wanaoambiwa, wanakupuuzia wakusikilizi. Wakitoka nje wanauliza ni nini iliongelewa. Leo hali yetu imekuwa ya hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ikishikwa jua watu wakimbilie wakaswali, lakini sasa hivi tumefikia wakati ambao kwamba jua likishikwa tunafanya entertainment, yani watu wanajipumbaza kwa kuangalia jua linashikwa. Leo watu wanatafuta sehemu ya view nzuri waone jua linaposhikwa, na huku wanakunywa pombe wakifurahia. Hii ndo hali tumefikia sasa hivi.
Kama vile alivyosema Allah katika Quran, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Allah sema nitawafanya hawa watu ambao kwamba wamefadhilisha kupotea, wameleta ujeuri pasi na haki. Mwenye kuleta ujeuri kwa haki ni Allah peke yake, kwa sababu yeye ndo Aziz, yeye ndo Adhim, yeye ndo Almutakabbir, yeye ndo Qahar, yeye ndo mwezo wa kila kitu, ana haki ya kufanya ujeuri kwa namna yoyote. Lakini mwingine Allah asema nitawaletea aya zake, lakini wale ambao kwamba ni waovu, hizi aya hazitawafanya warudi nyuma waione haki, watabakia wakipotea tu. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin, hao wamenunua upotevu kwa kuacha haki, wamefadhilisha upotevu kwa kuacha haki. Na wengi wetu ni hivyo tulivyokuwa. Ndo Allah asema wa in yarau kulla aya la yu'minu biha, wakiona aya za Allah, wakiona haki hawaifuati wala hawaikubali. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, na wakiona barabara ya uongofu hawaifanyi ni barabara yao. Lakini angalieni, wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, wakiona barabara ya batil na upotevu ndo wanaifanya ni barabara yao. Ni vijana wangapi tunaingia katika hii aya? Sisemi haya kumaanisha mimi ni malaika na nyinyi ni mashetani. Sote tunapikwa katika chungu kimoja na sote tuko kwa hali hii. Ni mengi mazuri ilikuwa tunayapigania Ramadhani, saa hii tumeyaacha na tumeweka nyuma, kana kwamba hatujui ya kuwa kuna siku tutaondoka. Mimi mara nyingi nawaambia vijana wenzangu, wengi wetu tunaogopa kufa, lakini kufa haina budi, tutakufa. Kinachotakiwa tuogope ni mwisho wetu, vipi utakuwa, utakuwa kwa mwisho gani wewe, na vile unavyoishi ndivyo utakavyokufa. Na wazungu walishatuambia, you choose how to die when you choose how to live. Unachagua vipi utakufa baada ya kuwa umechagua vipi utaishi. Vile unavyoishi ndio utakavyokufa. Turudini nyuma, tusiwe sisi, wallahi kuongoka baada ya kupotea ni jambo zuri, lakini hatari zaidi ni upotee baada ya kuwa umeongoka. Hatari zaidi ni upotee baada ya kuwa umeiona haki. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin. Allah anatupigia mifano yote, anatueleza haya kinagaubaga ili tupate ibra. Wallahi, ikiwa wewe utapata ibra kwa wale waliotangulia, mimi na wewe ikiwa tutapata ibra kwa wale waliotangulia, sisi tutakuwa ibra kwa wale watakaokuja baada yetu. Kwa hiyo mwenye akili ni yule yuyozingatia na yale yaliyopita, wala habaki yeye kuwa ni mazingatio kwa wale watakaokuja. Allah tabaraka wa taala amempatia aya zake huyu mtu, amempatia uongofu huyu mtu, amemuonesha haki huyu mtu, amempatia elimu huyu mtu, lakini akawachana na elimu aliyopewa na Allah. Na leo wallahi utapata vijana wengi wanafanya mambo ambayo kwamba labda nafsi zao zina shaka ni sawa ama si sawa, lakini ukiwaambia ulizeni, wanaacha kuuliza kwa madai kwamba sisi ikiwa hatujui Allah hatatuhukumu kwa sababu tulikuwa wajinga. Tukiuliza na ikiwa ni haramu tutashindwa kuacha, kisha adhabu ya Allah kwetu itakuwa nzito. Kwa hiyo vijana wanabakia wakiendelea kufanya mambo ambayo kwamba 100% ni ya haramu kwa madai sisi ni wajinga hatujui. Wamejua wao ni wajinga na hawataki kujinasua katika ujinga na hawataki kuuliza kwa sababu wanahofia tukiuliza tutaambua ni haramu, na tukiambua ni haramu tutashindwa kuacha, na tukishindwa kuacha adhabu itakuwa nzito. Kwa hiyo afadhali adhabu Allah akitupatia akiwa yajua sisi bado ni wajinga. La, si hivyo Waislamu. Allah mpiga mfano huyu mtu akasema, Faatba'ahu shaitan fakana min alghawin, shetani amemshawishi akawa ni mwenye kupotea. Kuna faida gani ya kujua haki ikiwa huwezi ifuata? Kuna faida gani ya kuwa daktari ikiwa huwezi tibu mgonjwa? Kuna faida gani ya kuwa hakimu ikiwa huwezi kuwa mwadilifu? Kuna faida gani ya kuwa na elimu ikiwa huwezi ifanyia kazi? Vijana wenzangu, hii khutba yangu ya leo najinasihi mimi pamoja na nyinyi na wale wote ambao kwamba watakuwa wanaisikiliza hii khutba. Turudini nyuma, tubadilikeni. Utamu wa maovu tunaofanya itamalizika na adhabu itakuwa ni yenye kutungojea. Tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar. Utamu wa maasi utakwisha kwa yale maasi ambayo kwamba umefanya, na itabakia madhambi na aibu siku ile ya Kiyama. Mwisho unakungojea ni moto na adhabu kali. Hakuna kheri kwa chochote kitamu baada yake ni moto. Allah anasema tena katika Qur'an, hizi aya nyingi ninazozitoa ni aya zimeteremshwa kwa makafiri, lakini tuzileteni kwa hali yetu sisi ambao kwamba tunatarajia ni Waislamu, tuone je, ziko tofauti na sisi. Allah anasema katika Qur'an, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadahu inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Aya nyingine Allah asema wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, na ukiwalingania ukawaita ukawahimiza wapate kufata uongofu, la yasma'u, hawasikii wala hawafahamu wala hawaelewi. Asema Allah, ni yupi dhalimu mkubwa kushinda yule dhukira biayati rabbihi fa'arada anha, amekumbushwa na aya za Mola wake akazilenga, akazipuuzia, akawachana nazo. Hawa sio waumini. Waumini wa kweli ni wale ambao kwamba innama qawlu almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Waumini ni wale ambao kwamba wao wakilinganiwa kwa Allah na mtume wake, wakiitwa kwa hukumu ya Allah na mtume wake, wao wanaikubali na wanasikiliza. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Hakuwa mu'min wa kike wala wa kiume wala wa kike pindi Allah na mtume wake atahukumu jambo awe na khiari na lile jambo. Leo mambo mingi ukisema ni haramu, huwa watu wanatafuta hila, wanatafuta ujanja, wanatafuta ujanja. Mayahudi Allah amewageuza matumbiri, akawalaani, akawakasirikia, ni kwa sababu ya huu ujanja ujanja huu ujanja ujanja. Mayahudi walimkasirisha Allah mpaka Allah akawaharamishia mafuta yaliyopatikana kwa ng'ombe, ni haramu kwao. Akasema Allah ametuharamishia kula. Kwa hiyo wakawa wanakusanya, wanauza ile pesa wafaidike nao. Wamekula hawajakula, ni pesa ndio wamefaidika nayo, wakaona kwamba wamefanya, wamekimbia uharamu. Allah akawaambia nyinyi msivue siku ya Jumamosi. Wakasema sawa Allah, Jumamosi hatuvui, lakini Ijumaa jioni waweke nyavu zao, Jumapili waje watoe nyavu ikiwa imepatikana samaki, kwa sababu siku ya Jumamosi ndio samaki ni wengi. Kwa hiyo vile wewe Allah umetuharamishia kuvua Jumamosi, hatuvui Jumamosi sisi. Ijumaa jioni tutaweka nyavu zetu, alafu Jumapili usubuhi tutakuja kutoa nyavu. Sisi tumevua baina ya Ijumaa na Jumapili, hatujavua Jumamosi. Hizi ndio ujanja siku hizi zinatumika sana. Kila unayemwambia hii haifai, wakwambia ujanja huu, lakini ikiwa hivi Sheikh, lakini ikiwa hivi, ikiwa vile. Subhana malik al-Quddus. Sisi tunatakikana tukijua hii ndio haki. Mola wetu ametukataza, Mola wetu ametuamrisha, tukimbilie moja kwa moja kutii.
Haupati hasara kwa kumtii Allah, wala haupati faida kwa kumasi Allah, wala Allah hafaidiki kwa kuwa wewe umemtii, wala Allah hadhuriki kwa kuwa wewe umemwasi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, na mkifanya mazuri faida inarudi kwa nafsi zenu, mkifanya mabaya hasara inarudi juu ya nafsi zenu. Ni sisi tupate kukumbushana. Wala maisha duniani ni maisha yanayotulaghai wengi wetu sisi, na sisi tukiwa tutalaghaika na mapumbazo haya, baadaye tutakuja kujutia. Na Allah asema, afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Hivi unaonaje tukiwapumbaza tuwastareheshe miaka na mikaka, lakini mwisho sitawakujia yale tuliowaahidi? Kifo kila mmoja kitamkujia. Kwa hiyo usilaghaike na kupumbazika na starehe nyingi, mwisho itakujia kile ulichoahidiwa. Harun al-Rashid ameketi siku moja, anajifakhiri na magorofa yake, ni kiongozi, ni president. Ankuja mtu akamuita Harun al-Rashid. Watu wamekasirika kwa sababu president utamuhitaji na jina lake. Lazima useme mheshimiwa, lazima useme mkubwa, lazima useme mnene. Kule Nairobi mheshimiwa aitwa mnene, hata kama ni mwembamba. Utashangaa mtu kilo 50 lakini ni mnene. Basi watu wakamkebehi na kumkemea, mbona umuita kwa jina lake? Asema wewe wakasirika ikiwa nimemuita kwa jina lako, wakati Allah namuita kila siku kwa jina lake akasiriki. Nasema ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, akasiriki. Kwa nini wewe ukasirike? Haruna Rashid akamwambia, songea, nipatie mawaidha mimi na saa. Akamwambia, ingekuwa ufalme unadumu kwa mtu, basi fahamu haungekufikia wewe. Kama ufalme unadumu kwa mtu haungekufikia wewe, ungebakia kwa wale wafalme wa mwanzo, wangedumu nao mpaka leo. Lakini imekufikia wewe uongozi kwa sababu uongozi unamalizika. Ndio maana umetoka kwa yule ikaja kwako, na kwako pia utaondoka uende kwa mwingine. Akamwambia niongezee, akamwambia haya ndio magorofa yao na hizi ndio kaburi zao. Kwa hiyo angalia, utajenga gorofa ama utajenga kaburi? Huko utaishi na familia na watu wengi, lakini huku utaishi peke yako na amali yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu, kila siku tujiulize hali tuliyokuwa nao inaturidhisha kukutana na Mola wetu kwa hali hiyo? Hali tuliyokuwa nao, tuko tayari sisi tufariki kwa hali hiyo, tuweze kupata khibra na tuweze kupata mazingatio, kwa sababu hizi siku chache zinamalizika, zinasonga, tunaendelea kujaza madhambi, tunaendelea kujaza maovu, tunaendelea kujaza nyaraka ambazo kwamba malaika ndio wanatuandikia mabaya yetu. Wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katib, na ni nyaraka ngapi tulizozijaza na madhambi na malaika ndio wenye kutuandikia madhambi haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wal barr. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, namaliza khutba yangu na haya mashairi ambayo kwamba ni nasaha, na yoyote ambayo kwamba ilikuwa anataka kunasihika kwa aya nilizotangulia kusoma ameshanasihika, na hii itakuwa ni kiengezo kwa nasaha ninayotoa. Anasema mshairi: na'si ilaha fi sabahin wa masa wa nartaji at-taubata bilqawli asa alaysa qad ana lana ukhayya an natuba min dhanbi al-khafa'i wal 'alan alaysa qad ana ukhayya an nada' suluka darbi al-mulhiyat wal bid'a ila mata at-taswif hadha ya fata billahi qul li ya akhi ila mata fakayfa nansa fadla rabbi mun'imin fahal hunaka ghayruhu min mukrimin ta'atuhu 'ala al-anami wajiba fima qadahu rabbuna wa awjaba. Anasema Tunamwasi Allah usubuhi na jioni, na tunatarajia kutubia na tunasema huenda tutatubia. Na vijana wengi tuko hivi, tunajua tunafanya mabaya, lakini tunasema tutatubia inshallah, wacha tumalize utamu vizuri. Alaysa qad ana lana al-ukhayya an, je, ndugu yangu, bado haijafika wakati wa sisi kutubia kwa madhambi tuliyoyafanya kisiri na kidhahiri? Zamani ilikuwa wengi wanaofanya madhambi wanajificha, lakini siku hizi wanaofanya madhambi wanajidhihirisha, kwa sababu kufanya madhambi ni maendeleo, kufanya madhambi ni kuchanuka badala ya kuchanika. Ndio ukaona kila mmoja maskani zote, sehemu zote za uasharati ziko waziwazi, kila mmoja akipita yuaona. Sasa hii ndio ile wakati asbaha almarufu munkara walmunkaru ma'ruf. Haijawania ndugu yangu, tuache barabara za mambo ya ulaghai na upotevu na bid'a. Mpaka lini tutasema tutatubia? Tuseme mpaka lini Waislamu? Mpaka lini sisi tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala tuombe msamaha? Fakaifa nansa fadla rabbi mun'imin, vipi tunasahau fadla za Allah ambaye kwamba anatuneemesha? Je, kuna mwingine anayetukirimu zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Leo vijana wengi wanatii serikali, sisemi waasi, wanatii serikali, lakini swali ya kujiuliza, serikali ya duniani na serikali ya mbinguni ni ipi ambayo kwamba yafaa itiiwe zaidi? Serikali ya duniani itakwisha na itamalizika, lakini serikali ya Allah inadumu milele. Kwa nini mtu atachunga asikhalifu sheria za binadamu, lakini hachungi asikhalifu sheria za Allah? Kwa nini binadamu atamtii binadamu mwenzake kwa sababu amemkirimu akamfadhili, asimtii Allah ambao kwamba ana takrima nyingi juu yetu? Je, ni nani mwingine anaweza tukirimu zaidi ya Allah? Ni nani mwingine ametuneemesha zaidi ya Allah? Kwa neema ndogo tunazopewa na watu tunakubali kuwa mikia yao na kuwatii, lakini neema nyingi anazotupatia Allah badala yake tuna maasi na tunarudi nyuma na hatutaki kumtii. Ndugu zangu Waislamu, man kana yuridu al-ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. Yoyote ambaye kwamba atataka starehe za haraka, atataka mambo ya duniani ya haraka, tutampatia yule tunayemtaka. Si wote wanaotaka watapewa, baadhi ya wale wanaotaka ya duniani watapewa, na si ati watapewa starehe zote na kila kitu wanachotaka. Baadhi ya vitu tunavyochagua sisi ndio tutawapa, na mwisho wake watangojewa na moto siku ya akhera. Lakini yule anayetaka akhera na akafanya bidii, basi bidii yake itashukuriwa na atalipwa malipo mazuri zaidi. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Jiulize wewe, maasi unayoyafanya ni bora ama pepo inayokungojea iliyoandaliwa wachaji Mungu? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، واصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.